Tujivunie na ni fundisho kwa clubs nyingine. Yanga haimtupi mchezaji kwa sababu ya kuumwa, haimwachi mchezaji kwa sababu ya kuumwa. Leo wachezaji wetu watatu hivi ninavyozungumza wako Tunisia, ukiacha wawili Ninja na Kibwana, lakini na Yakuba yuko Tunisia, ameenda kwenye last check up baada ya kufanya operation yake, na sio mara ya kwanza tumefanya hivi, na wako na physio kule, tunawatibia wachezaji wetu kwa sababu hawa tumewasajili ni mali yetu, wakiumwa ni jukumu letu kama klabu. Hii sio klabu ambayo mchezaji akiumwa anaachwa au na terminate mkataba wake kwa sababu tu aliumia. Tena wakati mwingine unamwacha mchezaji aliyeumia akiitumikia klabu yako. Sisi tunawatunza wachezaji wetu, tunawahudumia na tunawapeleka katika nchi ambazo zina utaalamu zaidi na hayo matatizo waliokumbana nayo. Yakuba inshallah Mungu akijalia, leo zikitoka results zake baada ya siku mbili tatu, soon ataanza training. Kibwana, Ninja, kama tulivyoambiwa na physio, operation zao sio kubwa, haraka watajiunga na wenzao. Peleka hospitali ya uhakika, wapate tiba za uhakika, waendelee kutumikia klabu yako kama ambavyo walivyokuwa wakitumikia wakati wakiwa wazima. Mwisho, kikosi kinaingia leo kamili. Profesa Nabi tayari yupo hapa, ameshatua na ataongozana na kikosi. Tuko full mass so far, ukiacha wachezaji niliowataja waliokuwa katika matibabu, mziki wote uko sawa sawa kwa ajili ya kuwakabili Coastal Union. Jumatatu asubuhi tutaondoka inshallah, baada ya mechi tutaelekea direct Arusha kwa ajili ya maandalizi wa mchezo wetu wa tarehe 23 dhidi ya Polisi. Lakini Jumatano tukiwa Arusha tutacheza mechi ya kirafiki na timu ya Mbuni ambayo iko First Division, Sheikh Amri Abeid. Tutacheza mechi pale tarehe 19 kuwapa burudani wakazi wa jiji la Arusha, hawajaiona Yanga yao muda mrefu. Baada hapo Alhamis tutaelekea Moshi kwa ajili ya mechi dhidi ya Polisi. Kwa hiyo wakazi wa Arusha sasa nao wakae mkao wa kula. Jumatano wananchi wanakuwepo pale Sheikh Amri Abeid na Mbuni. Maliza mechi Jumapili, Jumatatu naenda zetu Arusha. Return of the Champions. Niamshe saa 8 usiku. Tukutane June, ligi itakapokuwa imekwisha, tutaulizana medali ipi imekwenda wapi. Lakini inshallah kwa kikosi chetu na namna tunavyocheza tunaenda kushinda ubingwa wa ligi kuu. Asanteni sana. Nawashukuru sana wanahabari kutoka Tanga. Kama kuna maswali yoyote katika maeneo niliyozungumza ama lingine lolote lile litakaloona linafaa, kwa sababu hatupati fursa hii kwenu muda mrefu.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow,